Coach Nabi, unampa nafasi gani kufanya vizuri katika mchezo wa kesho kutwa?
Asante ndugu mtangazaji, kabla ya kutoa uchanganuzi, kwa jina naitwa Dr. Msikivu, ni mchambuzi wa michezo, umeona, hususan mpira wa miguu hapa Karume. Kocha Nabi kwamba nampa nafasi gani kuelekea pambano kati ya Al Hilal Omdurman ya Sudan na Dar es Salaam Young Africans, ni kwamba kwanza timu zote niseme tu zote ni timu kubwa, kwa maana Young Africans ni timu kubwa Tanzania, moja ya timu kubwa Tanzania, na Al Hilal Omdurman ya Sudan ni moja ya timu kubwa Tanzania, na zote zina historia, isipokuwa zinatofautiana tu ukubwa wa historia. Kwa maana Yanga pia ni mabingwa wa kihistoria Tanzania na Al Hilal pia mabingwa wa kihistoria kule Sudan, na timu zote zina uzoefu katika michuano ya kimataifa, isipokuwa zinatofautiana tu uzoefu kwa maana ya standard ya stage ambazo timu hizo zinafika mara kwa mara katika michuano ya Afrika. Kwa sababu kama timu ishakuwa mabingwa mara 28 katika ligi, automatically au obviously itakuwa hiyo timu inashiriki michuano ya kimataifa mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa ina uzoefu, isipokuwa uzoefu wake mara nyingi inaishia raundi ya kwanza, raundi ya pili na mara moja moja group stage kombe la shirikisho. Lakini hao wengine huwa mara nyingi wanafika hatua za juu. Ndio hapo unapotofautiana uzoefu wao, kwa maana wanafika group stage kawaida, robo finali kawaida, na walishafika nusu finali na walishacheza finali. Sasa ukiangalia ukubwa kwa maana ya taasisi ya Al Hilal katika renki ya CAF ni inakuja wanapewa favor kwamba ni timu kubwa, na kwenye renki ya CAF wako juu ukilinganisha na Dar es Salaam Young Africans. Umeona? Lakini ile current performance ukiangalia hizi timu zinashabiana, kwa sababu Al Hilal sasa hivi bado pia nayo nini ina struggle, kwa sababu imeingiza maingizo mapya na benchi la ufundi jipya, ila kwa ukubwa wa majina ya name kwamba Al Hilal ana mafanikio zaidi katika michuano ya CAF kuliko Yanga. Sasa hiyo ni history. Hapa pana first leg na second leg. Umeona? Kama pana first leg hiyo tunatarajia kuna historia mpya itaandikwa katika first leg na second leg kwa kupata mshindi wa jumla atakayekwenda group stage kati ya Dar es Salaam Young Africans na Al Hilal Omdurman ya Sudan. Umeona? Ukiangalia kwa Yanga unaweza ukaidespise kwa maana kuidharau kwamba katika michuano ya Afrika uzoefu wake unaishia hatua za awali mara kwa mara, kama mwaka jana ilivyotolewa na River United, kwa sababu hao mwaka jana walishia group stage, kwa maana walikuwa group stage pamoja na Mamelodi Sundowns, Al Ahly ya Misri na Waarabu na wapinzani wao wakubwa Al Merrikh ya Sudan. Sasa kwa Yanga uzoefu wao sio mkubwa sana ukilinganisha na Al Hilal, lakini kwa maana ya wachezaji individual player, yani individual kwa maana wachezaji mmoja mmoja na Al Hilal, wachezaji Yanga na wachezaji wa kuweza kucompete katika michuano hii ya CAF, kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga ambao wamesajiliwa pale wameshacheza michuano hii ya hatua ya group stage. Ukitaja mtu kama Juma Shaban, huyu Joyce Lamolisa, Yani Kibangala, Khalid Aucho. Khalid Aucho amecheza AFCON, amecheza hatua ya makundi na Gor Mahia ya Kenya, na amecheza hatua ya robo finali na Gor Mahia ya Kenya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wakati Simba anacheza robo finali CAF Champions League, huyu Khalid Aucho yuko Gor Mahia ya Kenya anacheza Confederation Cup quarter final. Ukiwa na Morocco, alafu ongeza na Steven Aziz Ki ambaye msimu uliopita yenyewe alicheza hatua ya makundi na ASEC Mimosas, utagundua Yanga imecollect wachezaji ambao nao wana uzoefu katika michuano hii ya Afrika, isipokuwa tu wako kwenye timu ambayo jina lake kwa maana taasisi inaonekana kwamba haina uzoefu katika michuano ya kimataifa ya kufika mbali. Al Hilal wao taasisi, kwa maana Al Hilal kama taasisi jina, wana uzoefu, wana CV kubwa katika ile michuano ya kimataifa kwa kufika mbali. Lakini sasa tukija kwenye dakika 90 itategemea ni timu gani imefanya maandalizi mazuri na kuwa na mbinu bora za kuweza kufanya vizuri katika mchuano husika. Sasa ukiangalia timu zote mbili mimi nazipa kwamba zina wachezaji wazuri. Nimeona Al Hilal nimewafuatilia, Yanga naifahamu nimeifuatilia. Umeona Yanga ina wachezaji wa kufanya vizuri kufika hata makundi na kufika hata robo. Umeona na Al Hilal hizo. Isipokuwa sasa wanatofautiana kwa kitu kidogo tu. Uchanga wa viongozi kwa maana ya management. Management ya Al Hilal ingalau ina uzoefu wa soka la Afrika, wakati management ya Dar es Salaam Young Africans ni uongozi mpya, wengi wao hawana uzoefu na soka la Afrika. Kwa maana gani? Katika hii michuano ya CAF ukiangalia preparation ambayo ameifanya Al Hilal inakuonyesha kabisa direct kwamba hawa wanakuja kupambana, kuna kitu kwa moyo thabiti, kwa maana wanaita ile fighting spirit, wanataka kitu kupata matokeo bora kwanza Dar es Salaam kabla kurudiana pale katika mji wa Omdurman pale Khartoum Sudan. Kwa sababu gani? Wamecheza, wamealika, walifanya kuzialika timu, walialika Kumasi Asante Kotoko mabingwa wa Ghana, wakaalika Simba Sports Club kutoka Tanzania kucheza katika michuano yao maalum iliyofanyika pale Khartoum Sudan. Ile inakupa game test kwamba nakwenda kucheza na timu ya Tanzania, ngoja nicheze na wapinzani wao, unapata game test.
Na kwenda kucheza, nacheza michuano ya CAF, ngoja nicheze na mabingwa wa Ghana kupata ile game exposure. Umeona? Yanga wao walichoweka tofauti na Nabi, na ndio niliposhangaa kukaa Avic Town, kuwa na kundi kubwa la wachezaji wazuri, squad nzuri, lakini kuwafungia kucheza na timu ndogo ndogo. Watu wanatakiwa waelewe kwamba mashabiki wengi kwamba type of playing ya local league, kwa maana ligi ya ndani tofauti na type of playing ya michuano ya kimataifa. Kuna aina ya uchezaji, ligi ya ndani ushaambiwa hii ni ligi ya ndani, kwa maana ni ligi ambayo inachezwa continuously. Yeah, ni marathon. Hii ni playoff. Umeona kuna first leg na second leg. Umeona ukifanya makosa unatolewa. Sasa mimi naona Yanga atazidiwa kwenye hii game exposure kwa sababu unakumbuka ndugu mtangazaji na mashabiki wengine, mwaka jana Simba alicheza Super Cup. Walikuwa wamepangwa kundi moja na AS Vita na Al Merrikh ya Sudan. Walialika TP Mazembe, wakaialika na Al Hilal. Walicheza na Mazembe wakatoka sare, wakacheza na Al Hilal wakaifunga Al Hilal goli 4 hapa Dar es Salaam. Wakaenda kwenye group stage. Simba aliongoza kundi A la ligi ya mabingwa Afrika ambayo lina bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly ya Misri ambaye ametoka kwenye klabu bingwa ya dunia, ambaye alishika nafasi ya tatu kwenye klabu bingwa ya dunia. Kundi hilo lilikuwa na AS Vita. Kundi hilo lilikuwa na El Merreikh ya Sudan. Simba akaongoza kundi ndio akaenda kuingia robo finali kukutana na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Lakini baada ya kuweka preparation nzuri ya ushindani, TP Mazembe imetoka Lubumbashi imeenda Ndola Zambia. Imecheza na Zanaco, imecheza na Zesco, ikacheza na Azam. Ina maana pale wale hawana weledi wa kuitoa timu yao katika nchi yao kuipeleka nchi nyingine kucheza mechi za kirafiki, lakini management ya Yanga ina weledi ya kuifungia timu ya Avic Town. Yes, unaweza kusema wameficha mbinu, lakini waangalie timu ilikuja hapa Zanaco ya Zambia ikacheza kwenye wiki ya Mwananchi mwaka jana. Yanga ikafungwa hapa kwenye wiki ya Mwananchi. Wakacheza na River United. Yanga akafungwa nje ndani. Tukasema okay, kipindi kile kwa wanajenga timu hawajajiandaa. Walikuja Vipers kwenye wiki ya Mwananchi yale yale. Yanga ikafungwa 2-0 mbele ya squad ile ile ya Yanga. Sasa wakati japo ile ni mechi ya bonanza, of course ni wiki sio ya ushindani, lakini tunachukulia yale makosa ambayo yalijitokeza kwenye hii squad ya Yanga ya wiki ya Mwananchi kufungwa na Vipers. Wangefanya mazoezi na kufanya maboresho, wakaita timu ngumu kwa sababu wanakwenda kucheza na Al Hilal. By the way, preparation walishajifungia Avic Town kwenye pre-season. Wangeita timu ngumu kama labda Vita Club, labda wana urafiki na Vita Club. Tulishuhudia Yanga ikisaini mkataba na timu ya Raja Casablanca ya Morocco walipokuja kucheza na Namungo Dar es Salaam kwamba watakuwa na ushirikiano. Ungeita timu kama Raja Casablanca au Vita Club wakacheza nayo, wakaifunga magoli mawili, tukaona yes, Yanga tayari wameimprove kucheza timu ngumu na wakaifunga. Maana yake wangetoa matumaini makubwa kwa mashabiki wao, kutoa morali, kuamsha kwa matokeo uwanjani, kwa sababu wakati mwingine mashabiki wanapata mwamko mkubwa kwa timu inapofanya vizuri uwanjani. Ndio maana leo tunawaanikiza mashabiki wa Yanga waende uwanjani ili wakaisupport timu yao, lakini wakati mwingine viongozi wanatakiwa au kocha angeita mechi ya kirafiki kama wanavyofanya wapinzani wake Al Hilal ambao juzi juzi hapa juzi nadhani jana wamecheza na Don Bosco. Watakuwa wacheza na Mazembe, lakini ikawa ile mechi haikwendaga vizuri, wakacheza na Don Bosco ya Congo. Umeona? Yote hiyo ilikuwa ni kujiandaa, ni mechi ya kirafiki ya kimataifa, ni kujiandaa, wakitoka kule wanakuja Tanzania kucheza na Yanga. Umeona? Tayari wameshaweka, wamemtanguliza mtu wao, kwa maana kuja hapa kuweka mazingira kuipokea ile timu, kwa maana kuandaa wanaita logistic kwa ajili ya timu yao. Hiyo yote unaona Al Hilal wamejiandaa kuhakikisha wanarudi tena makundi na kwenda na wana kocha bora Florent Ibenge.
Sawa sawa. Nafikiri umeongea sana na inatosha kwa vile ambavyo umenini. Cha mwisho sasa, kwa ufupi sana, unaipa nafasi Young African kufanya vizuri katika mchezo wa awali?
Mimi kwanza naiombea ifanye vizuri katika mchezo huu wa awali ili waingie makundi by the way, kwa sababu itaitangaza Tanzania. Umeona, kama mchambuzi siwezi kusema niongelee kishabiki, hapana. Young African ifanye vizuri na hilo ndo naloliombea. Lakini kwa ninavyoona kama Yanga itafeli, itatokea kama imefeli, naona itakuwa imeangushwa, sio kwa sababu ya ubora wa wachezaji, kwa maana ya quality ya wachezaji. Wachezaji wa Yanga wana squad nzuri, wachezaji wao wana class kubwa. Umeona, kwa maana CV kubwa, kwa sababu wanacheza vilabu vikubwa tayari. Ila ni mechi kupata kukosa mechi ngumu ambazo ni za ushindani za kirafiki 2-3. Ndio zaweza kuiumiza Yanga.
Kukosa mechi mbili ama kukosa mechi ngumu za kirafiki ndio kitu ambacho kinaweza kuiangusha Yanga katika mchezo unaofuata dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea kule Khartoum, Sudani. Wa mwisho kabisa ambaye nitazungumza naye hii leo ni mzee wangu hapa. Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Nataka nipate busara zako kuelekea katika mchezo huu hapa wa Young African dhidi ya Al Hilal, lakini pia Simba na Primeiro de Agosto ya kule Angola.
Mchezo wa Jumamosi sina budi kukwambia Tanzania bila Yanga haiwezekani. Usicheke kwa sababu gani? Yaani mchezo wa Jumamosi Yanga anacheza na El Hilal, Mchezo anaoenda kucheza Simba Angola haujulikani. Mchezo anaoenda kucheza Azam Libya haujulikani. Watanzania wote, nikisema Watanzania wote, mashabiki wa timu zingine wote wamehamia Yanga. Kila unakutana naye tarehe 8 hiyo, tarehe 8. Unajua kwa sababu gani? Tushukuru Young Africans imefanya mabadiliko makubwa, ikamchukua kocha mkubwa akatuletea mpira wa Ulaya. Yaani siku hizi mpaka goalkeeper anapiga pasi. Kwa hiyo mimi naiona Yanga siku ya Jumamosi inaenda kushinda. Kwa sababu gani? Hapa kuna maneno kwamba Yanga haijajiandaa na nini, kwani ilivyocheza na Vipers ikafungwa Yanga, walivyokuja hawa Zalani ilikuwaje? Amefungwa Zalani. Lakini hawa Al Hilal vile vile wakija kufungwa, kuna watu watasema bomu limepigwa mochwari. Unasikia? Kuna watu watasema bomu limepigwa mochwari. Rage ambaye alikuwa katika tasnia ya mpira siku nyingi kasema Yanga itapita katika makundi. Mimi nani niseme Yanga iende ipite? Sina budi nikwambie mwandishi, Yanga ina wachezaji ambao tayari wameshacheza mashindano yale, tena kufikia katika ngazi ya fainali, nusu fainali. Sasa Yanga wale wachezaji wote wako pale, nani? Aziz Ki, Bangala, Juma Shabani, Diarra, Morocco. Sasa ukiwahesabu hawa wote wameshacheza mashindano yale, unaona? Kwa hiyo ukikompea na hao nani El Hilal, El Hilal timu yao kweli ina rekodi, lakini inajenga timu kama Yanga ile iliyopita ya Rivers. Kilichowakuta nini Yanga? Wameenda kukumbana na kipigo kwa sababu timu yao ilikuwa bado inaunganika. Ndio wale Hilal wamekuja. Ndio maana juzi kama ulikuwepo kwenye TV au ulikuwa uwanjani, kuna kiongozi wa Hilal katangulia, Yanga wamemchukua wamempeleka paka mpirani. Tizama hii Yanga ambayo unaenda kucheza nayo. Sasa tujiulize, kuna timu fulani huwa inatanguliza watu, je, inapataga mapokezi kama hayo? Je, wanajitokezaga? Si wanaenda kwa kujificha? Lakini Yanga wamemwambia wewe njoo, usiwe na wasiwasi, twende uwanjani, angalia mpira. Kakaa na president hapa, yeye hapa, unaona? Kwa hiyo Yanga hii unapoenda kwanza, na watakiwa washabiki wanapoenda, uende na peni, ukiwa na kompyuta vile vile unafanya mahesabu, unaona? Kwa sababu zile pasi zinazotembea zile, usije ukakosea ukasema zimepigwa 100 kumbe zimepigwa 600, unaona? Kwa hiyo hii Yanga inaenda kushinda. Tunasema Simba, Simba kweli wana mashindano, kwenye mashindano yale ni wazoefu. Je, wachezaji wale ambao walikuwa wanaipeleka Simba pale wapo? Tukiwaangalia wale wachezaji walikuwa wanapeleka robo fainali Simba wapo sasa hivi? Nyoni ngojo ngojo, Juma nani huyu Kapombe ndio hoi pale, kabaki Shabalala na Mkude, na Mkude alikuwa ingii sana na Chama. Hao wengine waliobaki hata Bomu FC wanacheza, unaona? Bomu FC wale ndio wachezaji wa Bomu FC. Kayombo wewe ukamchezesha katika mashindano yake kama yale Okwa, sijui huyu yule bonge la mtu yule asiokuwa na anaopigaga pigaga ovyo nani yule? Mimi sione Simba mwaka huu kama inagusa break nani group stage. Yaani wataenda huko watarudi na jina kwamba tunakuja kupindua hapa. Yaani uzoefu wa maneno yao kwamba tunakuja kupindua, ndo anapokuja kulaza tena ngoma hapa. Hivi sasa hivi watetezi wa pointi za Tanzania ni Yanga. Kwa hiyo Ndugu yangu, ukitizama Simba na Yanga we mwenyewe inajieleza. Wewe Simba anajiandaa anaenda kujipima na Kipanga kweli? Simba inajiandaa inaenda kujipima na Mlandege? Au ambao waliosemwa kwamba wanajiandaa ili Hilali wameenda kucheza na Bosco, Don Bosco, timu ile ya mwanawe Katumbi, ndio maana wanaita nini Mazembe ya pili. Unaona imepigwa goli ngapi? 3. Mwenzangu hapa kusema imepigwa 3-1. Unaona Mazembe wamechungulia, amesema hii timu haina hadhi ya kucheza na sisi, wakawapeleka wale watoto.
Sawa, asante. Mazembe wamechungulia wakaona kwamba ile timu haina hadhi ya kucheza na wao. Hizo ni busara za mzee wetu ambao yeye ni mshabiki wa Young African na amegusia kitu hapa. Amesema kwamba wiki nzima hii Yanga imekuwa ikizungumzwa sana kama vile labda wengine hawachezi. Nafikiri ni kwa sababu Young African wanaanzia nyumbani. Hilo mimi nimemjibu moja kwa moja. Hii hapa ni Lokoma TV na tulikuwa live kabisa. Kwa wewe ambaye umestream live tunakushukuru, lakini pia kwa wewe ambaye umesubscribe na wewe ambaye umelike, kushare pamoja na kucomment Lokoma TV. Hii hapa ni Sports Highlight na nilikuwa hapa Karume kuzungumza na wazee wangu, vijana wangu na marafiki zangu wa damu pia. Tumezungumza michezo. Tutakutana tena hapa hapa baada ya michezo hii hapa siku ya Jumapili. Sisi tutakuwepo hapa kuangalia ni nani amevuna mbivu na ni nani amevuna mbichi. Hii hapa ni Lokoma TV. Mimi ni William Nicholas, nyuma ya kamera iko MK pamoja na Maestro Lens.